Samson Charles, na katika kulitazama hili kwa kina muda huu tunaungana na Albertus Pascal ambaye huyu ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, kubwa zaidi kuangazia baada ya taarifa za kifo cha rais wa Irani, Mheshimiwa Rais. Zimekuwepo taarifa nyingi ikiwa pamoja na Israeli kushutumiwa moja kwa moja kwamba huenda ikawa wamehusika na kifo hicho, licha ya kwamba maafisa kutoka Israeli baadhi wamekuwa wakizikanusha taarifa hizo. Natamani kuzungumza na Pascal, lakini tuanzie hapa. Israeli inatajwa moja kwa moja pengine kutokana na historia ya mgogoro wa muda mrefu kati yake na Irani. Hiki ambacho kinatokea pengine kwa nchi ambazo zina uungwaji mkono au zinaiunga mkono Irani, zinachochewa kufanya nini au kipi kinaweza kikatokea katika kipindi kama hiki?
Kwa hakika tumeona ni huzuni imetanda kwenye nchi za Ghuba, na kama ulivyotangulia hapo na tulivyosikia kwenye taarifa ya habari, lakini nachoweza kusema kwamba tuliona mapema Israeli akisema kwamba, akikana kwa haraka kupitia kwa waziri Naftali Bennett akisema kwamba Israeli haijahusika kwa chochote, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba ni kwa nini Israeli anakuja mbele kwa mara ya kwanza, lakini ni hiyo historia uliyoitaja hapo. Amekuwa ni hasimu wa kudumu na tunafahamu hata wakati fulani uliopita kwenye mzozo wa Palestina na Hamas na Israel, tumeona walichokuja kusema kwamba ni bahati mbaya, lakini tuliona Israel akimchokoza Iran. Sasa nchi za Ghuba, nchi za jamii ya Kiislamu zenyewe kikubwa, kwa mfano ukiangalia Rais Ibrahim Rais, yeye alichokuwa akifanya ni mshikamano, na alikuwa akisisitiza kila siku kuhusiana kwamba nchi za Ghuba zinapaswa kuja pamoja kuhakikisha kwamba zinakuwa na sauti moja panapokuja kwenye siasa za kikanda na za kimataifa. Na nadhani katika kumwenzi hizo nchi ndio zitakachokifanya katika kukabiliana na hizo shutuma za Israel. Na hakika alijajulikana kama ni Israel kweli ama ni hali mbaya ya hewa, lakini vyovyote vile viwavyo, hutoona salamu za kwenda Tehran kusema kwamba poleni na msiba.
Pasco, haya yanatokea kipindi ambacho bado vita inaendelea kwenye ukanda wa Gaza kati ya Israeli na Palestina. Hii ina tathmini nini au ina hatima gani kwa Israeli ambayo bado kuna fukuto la vita linaendelea nchini, mashambulizi yanayoendelea Gaza? Pengine inaweza ikaihatarisha Israeli hasa kwa uungwaji mkono ambao umekuwa ukipata kwa baadhi ya mataifa.
Nakumbuka kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati kati ya Palestina na Israel, wanaounga mkono sana Tehran ni wale walioko upande wa Palestina, na nchi za magharibi zikiongozwa na Uingereza, Marekani na Ufaransa na nchi nyinginezo zenyewe ziko upande wa Israel. Lakini kwa hivi karibuni, kama utapokumbuka, tumeona kama nchi za magharibi baadhi zinaanza kuwa na wasiwasi dhidi ya Israeli kwa nguvu anazotumia dhidi ya Hamas. Na ukumbuke tu hii vita si kwamba ni mwisho wa vita, ni kama msimu. Inaweza ikatulia leo, baada ya miaka mitatu Israeli na Palestina wataendelea kuisikia. Lakini katika huo mzozo kwa hichi kifo kilichotokea na kwa desturi ambayo imekuwepo, uhasama ambao umekuwepo kati ya Tehran na Tel Aviv, tutegemee kwamba itamrudisha nyuma Israeli katika harakati zake za kushughulika na Hamas.
Pasco, tukushukuru sana, asante kwa muda wako. Bila shaka tumepata uelewa wa kutosha kuhusu hayo yanayoendelea.
Shukrani sana, asante sana.
Naam, tulikuwa tukizungumza na mwenzangu Pasco, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, kuangazia hatma nini kitaendelea baada ya taarifa za kusikitisha za kifo cha rais wa Irani, ambapo tayari zimetangazwa siku 5 za maombolezo ya kitaifa huko Irani. Nasi tuendelea kutoa pole kwa ndugu zetu wa Iran, na kwa sasa tuende.